Showbiz.
Bana, karibu sana kwenye Showbiz Special. Mimi naitwa Slay Classic Mr. Showbiz, ambapo tunakutana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa 1 kamili kupitia Zamaradi TV. Tunajuzana story kibao ambazo zinahusu burudani. Tuko na moja kati ya wachekeshaji sana maarufu nchini Tanzania, namzungumzia Dullvani. Tuko naye leo kwenye Showbiz Special, tunapiga naye story kuhusiana na kazi zake, maisha kwa ujumla na vitu kibao ambavyo hatuvifahamu katika career yake, lakini pia kwenye maisha kwa ujumla. Dullvani, ni aje?
Fresh kama kawa.
Uko vizuri?
Naona
Karibu, karibu kwenye Showbiz.
shukran sana bana. Naona leo mmenivamia, nilikuwa na shoot hapa.
Okay, na kuna baadhi ya vitu ambavyo wakati unashuti nilivinota ambavyo mwenyewe nilikuwa najiuliza sana maswali.
Mm.
Na mimi hata watu ambao wanakufuatilia huwa wanajiuliza sana kwa sababu ukimwona Dully, yani Dullvani wa sasa hivi ni mshikaji fulani mpole, mstaarabu, yani ni mtu fulani wa aibu sana.
Yeah. Yeah. Mm.
Na ukimkuta kwenye kuigiza hususan ni Mama Chogo ama Dazu, unakuta ni vitu viwili tofauti kabisa.
Sana. Mm. Yeah. Yeah.
Ile ni nini? Ujasiri wa kufanya vile unaotoa wapi?
Mi kweli kwanza nina aibu sana. Na kwenye kazi nakuaga na aibu, lakini sometimes inabidi tu nijikaze yani. Kama vile pale mimi nimeshoot leo mbele yako vile unaniangalia, ni basi tu yani nilikuwa ni najikaza kinoma, lakini nakuaga na aibu sana. Yeah, ila kwa sababu ni kazi, kwa hiyo unaona tu ngoja tu nifanye. Yeah.
Nikurudishe nyuma kidogo, wakati unaanza, yani siku ya kwanza, yani kuanza kuwa Mama Chogo ama kuwa Dazu, kufanya hizi comedy, hiyo siku ilikuwaje?
Mm. Mm. Hiyo siku ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu nilikuwa naenda kuexperience kitu kipya. Afu hakuna kitu kigumu kama kufanya kitu ambacho hakikuoneshi wewe kama wewe, yani like unaenda kuvaa husika mwingine tena wa mwanamke alafu wewe ni mwanaume. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kwangu na nilikuwa sana sana nawaza kuhusiana na hichi kitu tunachoenda kukifanya, naenda kukipost. Nikipost mimi mamangu yuko Instagram, kwa hiyo atakiona. Akikiona itakuwaje? Afu mimi mamangu ni mkali sana. Yaani ni mkali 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 kinoma. Kwa hiyo nikawa na jamani mama asije akaona hii akanipiga akanini. Kwa hiyo ikabidi nimblock. Nikamblock mama Instagram, nikablock karibia familia nzima. Lakini sasa unajua vitu vizuri vikifanyikaga waga vinaendaga viral sana. Naweza nikasema mimi ndo comedian ambaye kiukweli nimeenda viral katika video zangu za kwanza kwanza karibia zote. Sababu hakuna page yoyote ambayo haijawahi kunipost ya umbea. Kuanzia Mange Kimambi, kuanzia sijui kuna Maudaku nani nani nani, yani karibia page zote zile nilipost Instagram. Kwa hiyo ilikuwa ngumu lakini ilikuwa ni nzuri.
Okay.
Yeah.
Ulishuti kitu gani na labda dera, labda wigi, hiyo siku ulivitoa wapi?
Of course niliiba kwenye kabati ya mama. Yeah, nilichukua kwenye kabati ya mama. Nilivizia mama alikuwa sitting room, sijui anaangalia TV vile. Mimi nikaenda chumbani kwake nikafungua kabati nikaiba, nikavaa. Tena nilichukua dera na kilemba. Yeah.
Na ulishuti kuhusiana na nini hiyo siku?
Hiyo siku nilishoot kuhusiana na beef ya Alikiba na Diamond. Walikuwaga wanazozana zozana, kuna kipindi hapa long time kuhusiana na nyimbo zao, sijui ya huyu anamwambia mwenzake hajui kuimba, huyu sijui anamuita mwenzake Freemason, huyu anamwambia sijui nitandikie kitanda, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo kulikuwa kuna drama nyingi sana.
Dullvani ambaye tunamuona ni Dullvani haswa ni mwenyeji kutokea mkoa gani? Ni mtoto wangapi kwenye familia yao mpaka sasa hivi?
Mimi mama yangu ni mtu wa Tanga, lakini baba yangu ni Mnubi kutokea Sudan. Mimi niko peke yangu kwa baba na mama, kwa hiyo niko mwenyewe.
Mpaka sasa hivi unaishi na familia ama unaishi mwenyewe?
Of course mimi mamangu kama nilivyokuambia mimi niko mwenyewe. Kwa hiyo mama yangu huwa hapendagi kuacha mimi niishi peke yangu. Kwa hiyo of course tumehama Tabata kwake, sasa hivi tunaishi wote Ilala. Nimepanga apartment pale gorofa Ilala.
Okay, sawa.
Yeah.
Dullvani kama ulivyosema ni comedian ambaye umeenda viral sana na umekutana na vitu vingi sana. Wakati umeanza kuvaa uhusika wako wa kike, changamoto gani ambazo zimekuwa zikikukumba ambayo huwezi kusahau kwamba mimi nafanya na ni sehemu ambayo inaniingizia hela, lakini kuna vitu fulani kama vinanirudisha nyuma, lakini wacha niendelee kukomaa kwa sababu ndo kazi?
Kwa mwanzo ilikuwa ni zile yale matusi ambayo watu wanatukana mitandaoni. Utakuta huyu anakwambia hivi, anakutukana hivi, ah bwana huyu jamaa mbona kama haeleweki, huyu kama sio riski, sijui nini, unajua vitu kama hivyo. Lakini kwa mwanzo of course nilikuwa naelewa kwa sababu ni sura mpya kwenye tasnia, hakuna mtu ambaye alikuwa ananijua. Kwa hiyo ilikuwa ile inanikata kidogo sana, lakini nilikuwa naelewa kwa sababu hawajawahi kuniona. Kwa hiyo hata mtu akisema hivi ni sawa, kwa sababu ni kitu kipya of course kuja kuwasilishwa tena kwa kipindi hichi. Lakini kwa sasa hivi of course changamoto hamna, ila kidogo ipo kwa our comedians. Unajua comedians wamekuwa baadhi yao, hawa especially hawa wadogo sana sana, wamekuwa wana roho fulani ambazo, yani roho fulani sijui niseme mbaya au ni roho fulani ambazo yani wakisikia DULLVANY anazungumziwa vibaya basi wao ndo wanafurahia. Kama niliona interview moja, kuna mtu alikuwa anaulizwa kuhusiana na DULLVANY kubadilisha magari. Anaulizwa mbona tunaona DULLVANY anabadilisha sana magari sijui nini na nini, akawa anajibu like yani kama anachokifanya mimi sicho anachokifanya yeye, you understand? Yani kama kwa mtu mwenye akili akitazama ile interview kama anatia ulaki ni huyu DULLVANY kweli anapataje hela? Wakati simple question, yani I mean simple answer ni kwamba mi nafanya kazi na makampuni makubwa, na karibia kazi zangu zote nafanya of course na watu wakubwa. Hata hapa leo tuko Royal Oven, unaweza ukaona ni mgahawa mmoja mkubwa sana, yani sio mama ntilie, sijui umenielewa, ni mgahawa mmoja mkubwa sana, na hawana mgahawa mmoja, wana migahawa mingi sehemu tofauti tofauti. Unaweza ukaona ni jinsi gani kazi zangu zina ukubwa kwa kiasi gani. Sasa watu kama hawa mimi watanilipa 200,000 unavyofikiria? Hawawezi, watanilipa hela ya kiwango kwa sababu kazi zangu ni za kiwango na mimi ni wa kiwango. Niliona hiyo interview mtu anazungumziwa, yani DULLVANY anabadilisha sana magari, wewe unazungumziaje? Ah, unajua hatuwezi kujua watu wanapataje hela sijui. Bro, huwezi ukasema hivyo.
Ni nani?
Alikuwa nani huyu anamuita mkali nini sijui nani?
Mkali
Mkali sijui nani sijui.
wenu.
Yeah, huyo.
Showbiz.
Kitu gani ambacho kiliwahi kukutoa machozi sana kuhusiana na kazi zako? Yaani hiyo siku ulilia sana kwa sababu tu kwamba mbona nimeingia kwenye kazi lakini ukaamua tu kulia.
Kuna kipindi kuna picha moja zili like kama watu walinifananisha yule mtu na mimi. Kuna jamaa mmoja wa mitandaoni alipigaga picha mbaya kidogo, ni mwanaume lakini ana mambo ya kike. Alipigaga picha ambazo sizo, lakini alikuwa amejificha uso. Watu wakasambazaga zile picha wakasemaga ni mimi. Nakumbuka ilikuwa usiku kama kwenye saa 4 sijui saa 3 hiyo, zile picha zikaanza kusambaa sana mtandaoni asubuhi. Mimi niliona, lakini nilichukulia kawaida, nikasema of course sijafanana naye kwenye kitu chochote. Lakini nilipoamka asubuhi ikawa big deal bro. Big deal kiasi kwamba ile siku mimi ninge quit hichi ninachokifanya, kwa sababu nisingewahi, yani nisingependa kuonekana kwa taswira ile ambayo zile picha zilikuwa zimeonesha. Sijui unanielewa eh? Nilikuwa sina raha, sikutoka ndani siku nzima. Of course nilifuatwa na mama, akanipa ushauri kwamba hichi unachokifanya, vitu kama hivi kutokea ni lazima, kutokana na huko unapoelekea ni kukubwa zaidi. Nakumbuka ilikuwa kama 2019 hapa, 2019 2018.
Okay.
Kwa hiyo mama akanipa ushauri pale, nilimsikiliza, lakini of course iliniumiza sana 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 sana, kwa sababu pia ndo nilikuwa pia ndo naanza sasa kuuzoea huo umaarufu, alafu unakutana na vitu kama hivyo. Mimi ningeachaga kufanya hichi ninachokifanya.
Sawa. Kuna mama ambaye anakuelewa unachokifanya, upo naye karibu, lakini kuna mama mdogo, wajomba wale wa mkoani, huwa wanachukulia vipi wanavyoona vitu kama hivyo na kukuangalia?
Of course sisi wote bado ni vijana na tunatafuta riziki eh? Na of course mimi riziki yangu ipo huku kwenye kuigiza. Kwa hiyo na wale ni familia yangu, na kama familia yangu wao wananijua mimi tangu niko mdogo. Kwa hiyo mfano kama ningekuwa nimeharibika basi ningeharibikaga huko mashule, kwa sababu shule sinaenda mwenyewe, nakaa na nani? Kuna mama, kuna nani, yani hata mwalimu wao kuna time kuna kuwa hamna madarasani. Kwa hiyo kama ningeharibika ningeharibikaga hata yani mitaani, shule, wapi.
Lakini mpaka hapa nilipofikia kwamba kinachofanyika bro ni sanaa, na kama ni sanaa watu wachukulie kama sanaa. Of course watu wengi sasa hivi wanachukulia kama sanaa, ila kuna watu tu wanajitwaga akili, wale tunawaita ni watu fulani ambao wana chuki.
Okay.
Bongo nimekuja kugundua kitu, kila mtu atakayefanikiwa kwa mwanaume lazima atazushiwa kwamba yule so risk. Yani wanaonaga kama mtu kufanikiwa basi ni lazima kuna njia nyingine upitie, kumbe ni Mungu tu. Mimi bro, juzi nilikuwa na chat na kakaangu Nasib, akawa ananiambia hakuna kitu kizuri hapa duniani kama kufanya ibada, na unapopata time mdogo wangu huo unafanya ibada. Sijui unanielewa. Mimi ni mtu ambaye kiukweli nafanya sana ibada. Nafanya sana ibada. Yani hivi hivi unavyoniona, lakini bro, swala ikinipita roho inaniuma.
Okay.
Yeah.
DULLVANY, sasa hivi umesema ulikuwa unabadilisha sana magari.
Of course.
Ulianza na gari gani na sasa hivi unamiliki magari mangapi na sasa hivi una drive gari gani?
Of course ni gari yangu ya kwanza kabisa. Nakumbuka nilipigaga deal moja kubwa sana la Femina Hip. Pigaga hela nyingi sana. Nikanunuaga Nissan, I mean no, ni so Nissan, nikanunuaga Runx, Toyota Runx, hiyo ndo gari yangu ya kwanza. Nikaja nikabadilisha nikanunuaga Subaru Impreza, nikaja nikabadilisha nikanunuaga Nissan Dualis, nikaja nikabadilisha nikanunua BMX3, nikaja nikabadilisha nikanunua Range Discover, yeah. Nikaja nikabadilisha nikanunua Mercedes Benz ambayo ndo gari ambayo naitumia sasa hivi.
Na sasa hivi magari mangapi ambayo upo nayo?
Of course na magari mawili.
Mawili.
Yeah.
Sawa. DULLVANY, kwenye mara nyingi ulikuwa ukiulizwa kuhusu mahusiano unasema sina mahusiano, mimi bado.
Yeah.
Lakini hapa kati tuliona kuna dada ulimvalisha pete. Ile vipi?
Too bad to say this, lakini of course nilifanya hivyo. I mean sikumvalisha pete ila alikuwa girlfriend wangu, na kipindi ambacho yuko na mimi boyfriend wake alikuwa amesafiri, you understand? Mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo kurudi boyfriend wake akanidump.
Pete yako.
Nilimwachia, alafu of course nimepata ubalozi kwenye kampuni ya moja wanatangaza dhahabu, na ile pete ilicost kama shilingi kama milioni 3. Ile ni pure gold bro. Pure gold. Soon tu nitaanza kupost hiyo kampuni ambayo unafanya nayo kazi. Ipo posta pale, wana duka moja la dhahabu.
Mahusiano yako mpaka kwenda kumvalisha pete alikaa muda gani?
Oh, bana ilikuwa ni mimi napendaga sana wa mapema. Nisiwe muongo. Yaani mimi nikimpenda mtu, yani naweza nikamuona mwanamke nikampenda hapo hapo, alafu sio kumpenda ile kawaida, yani nikawa nimempenda sana. Kwa hiyo ukakuta nafanya vitu vingi kwa wakati mdogo na hata nikiambiwa sisikii. Kwa hiyo mimi ndo huaga hivyo. Kwa hiyo nilikutana naye, ile ilikuwa ni kama siku ya pili au ya tatu.
Alafu ukavalisha pete.
Hey bro. Of course mapenzi.
Alikuwa anaonekana kama Mwarabu fulani hivi. Ni hapa hapa, ni Mwende.
Ni Muhindi yule, ni like amechanganya Muhindi na Mwarabu.
Yuko hapa hapa da.
Yupo no, yuko da.
Hayupo Tanzania. Sasa hivi baada ya kumaliza na ile pete, kuna mwingine ambaye uko naye au bado kidogo umetulia?
Of course nimerudiana na ex wangu.
Yupi?
Yupo hajulikani.
Athari unaidhani ya kuweka mapenzi yako kimya, yani usiweke kwenye public za watu ni nini?
Of course mi wanawake zangu wote nawapataga na nawapenda huwaga na wapost karibia wote. Ukiangalia tu kwenye page yangu utakuta pale kuna wanawake nimewapost, au wanawake ambao nimewapost ndo nilikuwa kwenye mahusiano nao hasa.
Showbiz. Tulikuwa tunaona kuna kipindi ulikuwa na ukaribu sana na Taste Chocolate, mnazurura, baadaye ikawa kimya.
Yeah. Yeah. No, so kimya tena. Test nimetoka kuongea naye jana, kuna watu walikuwa wanataka kufanya naye kazi, lakini yeye kwa sababu pia ana kazi zake nyingi, kwa hiyo akawa amedecline hiyo offer. Niko naye mshikaji wangu, lakini Tess bana waga tunapangaga vitu vingi, ila vinaingiliaga huku vinatokea huku, yani tunakuwa tunapishana, sijui ndo busy like, lakini Tess she is my friend, na jana tu tumetoka kuongea.
Ulikuwa pia na ukaribu sana na Diva, alikuwa rafiki yako sana, bado urafiki unaendelea?
The best. Yeah. Diva she is my friend sana, mshikaji wangu kinoma, ila sasa hivi kaolewa, kwa hiyo Tumepunguza mazoea kidogo kwa sababu unajua mimi naamini mimi nikiwa na mke wangu kama na rafiki yake wa kiume sitotaka pia niwaone kama wana ukaribu sana, yani mimi ndo naonaga hivyo. Kwa hiyo kidogo sijapunguza, lakini kidogo nampa time ili aende a enjoy na mmewe, kwa sababu hata mimi ningekuwa nafanyiwa hivyo nisingekuwa napenda. Yani like na mke wangu alafu mke wangu na rafiki yake wa kiume alafu muda wote wako wote, nisingekuwa napenda.
Nana Dolls ilifika mpaka tukaamua mna date, lakini pia tunaona comment zenu. Mara ya mwisho jana comment yako ilikuwa inahusika kutokana na mtoto, akakujibu like kama sijui kwa sababu wewe huna kizazi.
Yeah.
Ukaribu wako na Nana Dolls ni upoje?
Nana ni mshikaji wangu sana. Yeah, na uwaga yani anapendaga kupanic. Kwa hiyo mi napendaga kumzingua zingua hivyo. Ni mtu anayepanic.
Unasemaga kwamba DULLVANY sio comedian ambaye anapenda kushirikiana na macomedian wenzie, yani yeye yuko kivyake vyake tu, na ndo hii inapelekea makomedi wengi sana kukuattack. Kwa nini hupendi kujichanganya nao?
Mimi mara nyingi bana, sijui nisemaje, lakini mara nyingi huwa natafuta napenda kuwa karibu na watu ambao tuna cope, yani hawana wivu, hawana majungu, sio watoto watoto na wala ule uswahili hawana. Sijui unanielewa. Ndio maana unakuta mimi rafiki zangu sio watu ambao niko nao kwenye career moja, ni watu ambao tofauti kabisa. Kwa hiyo yani sio bado sijaona kama naweza nikawa nao karibu, kwa sababu naamini akili zao bado hazijakuwa. Ukiangalia hata mambo yao tu wanaofanya fanya, yani still bado ya kitoto. Yeah.
Okay. Mara mwisho nakumbuka ulisema kwamba vijora unavyo vingi kuliko nguo zako za kawaida.
Of course, yeah.
Una vijora kama vingapi kwa haraka haraka?
Of course havihesabiki, kwa sababu hata ambavyo nilikuwa nampa mama tu, yeye mwenyewe kajaza kabati.
Kajaza.
Of course, yani amejaza kabati kabisa, yani shelf nzima hizo ukiangalia hapo kuanzia juu mpaka chini.
Na mawigi unayo mangapi?
Sasa mimi mawigi sio mengi sana, kwa sababu mimi mara nyingi waga sivaagi mawigi kwenye video zangu, waga labda nafungaga viremba, yani ile napendaga ule uswahili, yani wa mama kama wa Kiswahili. Kwa hiyo ya.
Kwa hiyo mawigi yapo mangapi ambayo huyatumii sana lakini yako mangapi?
Mawigi sasa tatizo wakijaga ndugu nyumbani wananiibia. Mimi mawigi yangu yanakuwaga original. Kwa hiyo wakijaga wao waga wanaiba. Nilikuwa na mawigi kama 10 nakumbuka. Wamenibakishia kama sijui matatu sijui manne.
Na uwaga unanunua shilingi ngapi ngapi?
Of course mawigi yangu mimi yanaanzia 200,000, 200,000, yani bei ndogo sana 70,000 au 50,000. Ndio unakuta vile vibob vidogo vidogo. Lakini yale marefu kabisa ni inakuwa original kabisa. Yani waga mara nyingi nanunuaga kuanzia 200,000 hapo 300,000. Yeah.
Wewe unachagua kwamba nataka wigi aina hii ama kuna mtu tu anakuletea ama uwaga unafanyaje kwenye chaguo?
Mara nyingi mimi yani like yani naweza nikaliona wigi, yani labda mwanamke kavaa kapendeza, na mimi nikiangalia labda kuna script yangu inahitaji mwanamke awe hivi, kwa hiyo nitachukua lile ambalo mtu. Kwa hiyo mara nyingi waga nafanyaga research. Yeah.
Na kuna viatu vya kike ambavyo unavyo kwa ajili ya kushutia?
Viatu nilikuwa navyo tu vya Tesi, heels zake, na hata sijui zimepotelea wapi. Viatu sinaga sana.
Okay. Kwa ni wigi, vijora na nini kingine ambacho unatumia kwenye Okay.
Vijora. Makeup mara nyingi na makeup of course nilinuaga, kuna kipindi nilikuwa na shoot nilinuaga makeup bei sana, bei mno.
Okay. Shilingi ngapi?
Ilikuwaga kama 500,000, sijui foundation, sijui nini, yani vile vitu vyote.
Na nani huwaga anakufanyia hiyo makeup?
Of course mimi mwenyewe. Yeah, mimi napenda kujifunza unajua. Kwa hiyo kama kuna kitu nataka nikijue, waga naingiaga YouTube natazama, yani jinsi ya kufanya hivi. Yeah. Kwa hiyo nakuwa napata hapo knowledge.
Hivi kuna clip gani ambayo unaipenda sana mwenyewe mpaka leo? Yaani unasema ah, ile niliua sana.
Ziko kuna ile moja ya mtoto anakula, alafu babake na mama yake yuko pembeni, mtoto anamwambia mama yake kwamba mama, alafu baba jana kaja na mwanamke. Baba anamwambia wewe hebu nyamaza, nimekwambia usiongee ongee. Mama anamwambia muache mtoto aongee. Ehe, huyo babako hapokuja na mwanamke ikawaje? Baba hapokuja na mwanamke akaanza kufanya kama wewe unavyofanyaga na baba sijui baba Juma. Kwa hiyo like hiyo clip of course naipendaga sana na imeenda sana, lakini moja ya clip ambayo niliona ya kawaida lakini imeenda viral zaidi ni kuna clip moja hivi ni kama nimeshika tenga alafu kuna wanawake wanaingia mule like Wema, Sijui Zuchu, Juma Lokole, nani nani, yani ilikuwa very fun. Kwa hiyo ile clip hata kwenye TikTok yangu ina viewers karibia milioni 23, like yani imeenda viral.
Okay. Wewe unacheza Mama Chogo, Chogo, Dazu, na tunaona kwenye husika zote unakuwa upo wewe mwenyewe.
Yeah.
Kuna mtu mwingine anawaza, DULLVANY anafanyeje? Wewe unafanyeje?
Of course ni unafanya tu kama vinavyofanyika.
Vipi unafanya?
Like unafanya kama vinavyofanyika, ni mambo sasa hayo ni mambo ya location. Kwa hiyo mtu mambo ya siri, mtu akitaka kujua na nitafungua mimi darasa la kufundisha comedy kwanza.
Mambo ya siri.
Sijui umenielewa. Alafu nitafungua darasa ya kuwafundisha vijana wenzangu jinsi ya kutengeneza pesa kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Kwa hiyo ya
Husika ipi unaipenda sana? Chogo, Mama Chogo, Dazu?
Mama Chogo ni favorite sana kiukweli, na nikiwa nimevaa vile alafu nacheza ule husika, mwili wangu wenyewe unasisimka, na enjoy.
Okay.
Kwa hiyo my favorite, hiyo ndo kitu ambacho nakipenda zaidi.
Mara nyingi watu wamekuwa wanakufananisha pia na Joti kutokana na ambavyo mnakuaga mnacheza.
Yeah.
Ulishai kukutana na Joti na labda kama mkikutana huwa mnaongea nini sana?
Brother Joti nilishawahi kukutana naye na nakumbuka kuna kipindi nilisafiri, nilikuwa Kenya. Tulivyokutana of course vilikuwa ni vitu fulani tu vya kawaida tu, kazi ni na nini hivyo. Alikuwa na issue yake moja hivi. Kwa hiyo tulikutanaga pale tukawa tunaongea, lakini kidogo mambo yakawa yameingiliana, and kwa sababu alikuwa na namba yangu, kuna kipindi nilikuwa Kenya nimesafiri, akanipigiaga simu, alikuwa ananipaga ushauri kuhusiana na kukitazama kipindi changu kile cha Kitimtim, yani like una kile kipindi si unafanyaga yeye unapataga time ya kukiangalia. Nikawa namwambia no, mimi sipendagi kukiangalia kitu ambacho nimekifanya, yani naona kama yani najisikiaga haya yani. Kwa hiyo akaniambia no, take your time, hata kama sio nyumbani, tafuta sehemu huo unaangalia unachokifanya ili ujue unaboresha wapi saa zingine, sijui unanielewa. Kwa hiyo ni ule ushauri tu, sometimes akipataga muda ananipigiaga, ni ushauri tu yani.
Showbiz,
Ulishai tokea labda mtaani hivi sehemu yoyote hata nje ya Dar es Salaam unatembea, labda watu wakakuattack kwa maneno labda kutokana na unavyovaa uhusika wa kike?
Hapana, kwa sababu mimi ni yani, ukinikuta kwenye kazi of course nipo kwenye kazi, and ukinikuta hivi kawaida of course, yani huwezi ukaniattack, yani huwezi ukaniattack kwa sababu yani na two character, yani ukinikuta hivi niko hivi kwa ajili ya kazi, ukinikuta huku niko hivi kwa ajili ya kazi. And mashabiki unajua, so wanaokutukana wale sio watu wanaokuchukia, na wale wanaotukana kwenye comment sio watu ambao ukikutana nao live hivi wanaweza wakakutukana. Mimi nimeshawahi kwenda hadi Arusha. Arusha si wanasemaga watu ni wagumu, sijui hawapendi vile vitu. Of course na mashabiki zangu Arusha kuna watu kabisa tena juzi hapa kuna rafiki yangu mmoja ameniambia kuna watu wanataka wanione tu, wana hela, wamebook hoteli, watanichukulia kila kitu na watanitembeza ile Arusha kwenye sehemu zote. Sijui umenielewa.
Umekuwa ukiwaigiza baadhi ya mastaa. Star gani ambaye ulimgezea akamind sana akakufuata labda akakutukana ama akakupa onyo?
Kwa sasa hivi nadhani hamna, ila tu labda zamani huko, yani zamani kabisa, wakati nilikuwa naanzaanza tu nilimzinguaga Wolper dada yangu, alimind sana. Of course.
Ilikuwaje hiyo?
Ilikuwa ni ile namzungumzia boyfriend wake yule Kibenteni yule, sijui alikuwa anaitwaga nani yule, sijui Brown yule, nadhani kitu kaa hicho.
Brown.
Alimind kichizi. Tena nilimuigizaga yeye na Shilole, Uchebe na Shilole, yeye na huyo jamaa. Alimind sana. Du.
Sawa, tukiwa tunamalizia, kitu gani ambacho hatukifahamu kutoka kwa DULLVANY kwenye kazi zake zote ambazo sisi tunamuona tu kwenye mtandao?
Mi ni mtu poa, ni mtu peace na moyo mzuri. Of course yeah, nawapenda watu ambao wananifuatilia kwa sababu wao ndo wamenifanya mimi niwe hapa. Na support watu ambao wananisupport. Yaani ukiona mtu namsupport ujue na yeye anisupport. Kama sikusupport ujue unisupport. Na hata kwenye dini imeandika hivyo, yani ni ruhusa. Kwa hiyo ya ni hivyo.
Basi sisi tukushukuru kwa time yako kuja kwenye Showbiz DULLVANY.
Asante.
Showbiz.
Tu watu jamani, hivi hatuwezi kuishi bila kuwasema hao wengine?
Jamani,
Makubwa haya.
Na shanga.
Mimi mwenyewe ninazo. Mimi jamani, this is not my thing. Kusemana semana sio vitu vangu kabisa. Kwa hiyo kama vipi, mimi tu bora niwaache niende zangu. Mnaboa bana. Mnaniboa, mnaboa na mnaboa. Hey, bye. We si upo?
Ah, mi bado nipo mami.
Okay. Bye. Huyu wa kukataa umbea jamani, leo ikawa ya ngapi? Siku zote tuko naye hapa tunawateta watu kuanzia utosini mpaka unyayoni. Eti leo anajifanya yapende haya mambo.
Yaani labda itakuwa tu ameamka off mood, si mnamjua tena naye shoga yenu.
Wewe naye punguzaga kumtetea huyo shoga yako. Sasa nani hapa alikuwa on mood? Kila mtu yuko off mood. Sasa kila mtu akitakuwa atoa off mood yake hapa tutawezana. Tutakuwa tunaongea. Yule naye kazidi, afu yule si chama cha MM
Ama machogo ndo nini iwe muhimu?
mpya.
Mbona ana mambo mazito namna hiyo?
Wewe umuone vile sasa hivi anavyovaa uchi na nyama zake za tumbo kama vile baniani mbaya.
Hii jamani.
Kamtoka naye.
Basi jamani, mimi naombeni niwaage, acha tu na mimi niende, maana kuna mtu hapo namuwahi mara moja.
Aya.
Haya.
Sikia. Usisahau zile ndizi mzuzu usema utaniletea basi.
Sawa.
Aya. Oh, nafikiri angekaa yule. Angekaa yule. Huyo mwenye chama kimoja cha MM katoka, yeye abaki hapa afanye nini? Kutwa yuko na simu pale, usikute anatafuta madanga.
Ndio.
Kumbe unalijua hilo.
Huyu naye si ndo ana michezo kuchukua wanaume za watu. Nusu juzi atiwe aibu mtandaoni.
Ehe, sawa sawa.
Mbona huu changu wa zamani?
Yaani wale watoto wadogo kutaka kikubwa tu.
Sasa jamani, mashoga zangu, na mimi nataka niende.
Unaenda na wewe mami?
Lakini kama nitakuwa nime
Showbiz.
E bana, ulikuwa unaiangalia Showbiz Special kutoka Zamaradi TV Monday to Friday, huwaga tunakutana hapa. Tulikuwa na DULLVANY, tumepiga naye story, tumefahamu mengi kuhusiana na yeye, lakini pia kwenye kazi zake, maisha halisi ambayo anaishi. Mimi naitwa Saleh Classic, behind the camera Dago anasababisha leo tumekaa hapa tunapiga story na tuna enjoy.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.